Hello mtazamaji wa A to Z Media, karibu tena katika tutorial zetu, na leo tutaenda kujifunza jinsi ya kufunga mafaili yetu, kufunga faili katika computer yako ili isiweze kuliwa na virus, pia kuyafunga mafaili ili mtu mwingine asiweze kuingia na kufungua faili zako za muhimu. So kitu cha kwanza inabidi uwe na programu hii hapa ya WinRAR ambayo ukiingia kwenye computer, ukiingia kwenye Google search, ukasearch ukaandika WinRAR kulingana na window yako. Kwa mfano kama mimi ni WinRAR ya 64 bits, WinRAR kuna kama umepiga window ya 32 uta download WinRAR ya 32, alafu kisha uta install WinRAR kama hivyo, na ukishamaliza kuinstall WinRAR, kama hivyo, basi utakuja kwenye faili lako na tafuta faili lolote lile. Kwa mfano kama sisi faili letu ni hili hapa, so tunataka tulifunge faili hili hapa. Kwa hiyo utaenda sehemu moja iliyoandikwa, utabonyeza right click, alafu utakwenda kwenye sehemu iliyoandikwa compressed and email, utabonyeza hapo. Ukibonyeza hapo, kwa kama unataka kubadilisha jina utabadilisha hapa, lakini mimi nimependa of course baki hivyo hivyo. Alafu nitakuja hivi vingine vyote usivizingatie sana, cha msingi tu tuje twende kwenye set password. Kwenye set password hapo utaingiza password kwa mara ya kwanza, pia utairudia pia. Kwa mfano sisi tuipe 1 2 3 4. Yes, tena tutairudia hapa 1 2 3 4. Ukimaliza hapo utaangalia kama password ndio hiyo 1 2 3 4, okay. Ukimaliza hapo utairuhusu kwa kubonyeza okay, na hapa tena utabonyeza okay. Kwa hiyo hapo faili lako linakuwa linajifunga, linakuwa liko compressed, yani limejifunga kwamba hakuna virus, hakuna mtu yoyote kufungua bila kuweka zile password. Okay, hapo inakuwa tayari. So ili folder tutalifuta kwa sababu lilizalisha faili lililofungwa, ili kesho na kesho kutwa tuweze kufanyaje? Linaweza likaliwa na virus, linaweza likaliwa virus wako wa aina nyingi, wanaweza kalishambulia faili lako au mtu anaweza kalifungua kiurahisi. Lakini sasa ili lililofungwa ukijaribu kulifungua kama hivi kwa extract file, itakuletea inataka password. Kwa password yako kama hivi tulivyoiandika ni 1 2 3 4. Utaandika 1 2 3 4 alafu then okay, faili lako litakuwa limefunguka kama hivyo na utaendelea kulitumia. So hii program ni nzuri sana kwa kweli, yani ina manufaa sana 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 kwa watu ambao computer zenu huaga mnarusha nyimbo, mnafanya nini, kwa sababu kuna kipindi ambapo mtu anaweza akachomeka flash, akachomeka simu ambazo zenye virus zikala program zako, zikala vitu vyako vya muhimu kama uko unafanya kazi stationary. So kutumia hii program inasaidia sana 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 kutunza mafaili yako, kutunza dokumenti zako, kutunza program zako. So asante sana kwa kutazama A mpaka Z katika channel yetu. So usisahau kusubscribe, kulike na kucomment pia katika video zetu ili kuleta ufanisi zaidi na zaidi na zaidi. Asanteni.